Ni mtaa ambao mara kwa mara visa vya uhalifu huripotiwa kila kukicha na kidole kila wakati kikielekezewa ukosefu wa ajira kwa vijana wa mtaa huu. Ni kutokana na sababu hii ndiyo Bwana John Kabole Hosea aliamua kukabiliana na changamoto hii kwa kuanzisha Plastic Enterprises, kiwanda kidogo katika mtaa huu kinachojihusisha na utengenezaji bidhaa kutokana na plastiki kuukuu.
Hii taaluma nilipata kutoka kwa Kalasinga. Nilikuwa nafanya na Kalasinga kule Parklands, na yeye alikuwa anatengeneza mashini kama hizi za kuunda vitu za plastic ambayo inaitwa injection.
Kulingana na Kabole Hosea, baada ya kujifunza taaluma hii, aliamua kujaribu bahati yake na kufikia sasa ana mengi ya kujivunia licha ya changamoto alizokumbana nazo mara kwa mara.
Wakati vitu kama hizi zinatupwa, tunaona ni kama inaharibu environment, mazingira. Na ndio nikakaa chini nikafikiria, nikaona badala ya kuharibu mazingira ninaweza kairokota, kwa nini ziharibike na niko na taaluma, niko na akili ya kuitengeneza vitu aina hizi.
Ni biashara aliyoamua kuianzisha kama njia moja ya kujipatia ajira kwa familia yake yote na hali kadhalika kujikimu kimaisha, kwani sasa inaendeshwa na baba, mama na mtoto wao wa kiume.
Hii kazi ambayo tunafanya hapa ni mimi ndio ninauziuza huko town Nyamakima. Sasa naendanga natembea kwa maduka nikiuliza oda, alafu wananiambia nipeleke, nakuja nabeba, napeleka.
Buda sahii, okay, ana get old na ataenda, so I believe in future I'll be the manager.
Kwa pamoja, kila mmoja na jukumu lake mahususi katika kuendeleza biashara yao hii. Kwa kuwa wengi hutupa mikebe na chupa za plastiki baada ya kuvitumia na mabaki mengine kutoka kampuni tofauti za plastiki ambazo zinafahamika kama labs, Bwana Kabole huvikusanya na pamoja na mkeo wao huviosha na kisha ni hatua baada ya nyingine hadi bidhaa vinavyohitajika kuundwa.
Kisha toka pale kama imeoshwa inakatwa vipande kiasi ya kufika kwenye hii nyungu. Ikisha katwa vipande namna hii, namna hii, inakunjwa vizuri ndipo itoshee hapa ndani.
Plastiki hizi huchukuliwa na kukatwa kwa ustadi na kisha kuingizwa katika mashine hii spesheli aliyounda mwenyewe kwa kutumia vyuma vikuukuu ili kumwezesha kufanya kazi yake kwa urahisi na kwa unadhifu mno. Plastiki hizo hupitia katika mtambo huu unaofahamika kama REB, ambao unasaidiana na sehemu hii ambako zinayeyushwa na kufanywa kuwa roja rojo.
Ikisha chemuka hapa inafinywa na hii rembo kupitia chini. Kuna kanozzle hapa, kashimo kadogo kakupitisha hii material. Inaingia kwenye chombo maalum kama hii tunaita dai. Tunaita dai. Ikisha ingia, ikisha finywa, inaingia kwa hii chombo maalum ya kutengeneza ile shape kitu unataka, kama ni kijiko chochote kile ambacho unaweza hitaji, kama ni kijiko ya plastiki ndogo ndogo, hata vikombe ndogo ndogo kama hii rembo ingelikuwa kubwa ama hii mold.
Licha ya kuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa aina mbalimbali kwa kutumia plastiki na hata makaratasi ya nailoni, kwa sasa wanajihusisha na kutengeneza bidhaa kama vile.
Hawa ndio. Sasa hii inaitwa square cover ama blanking cover ya single. Kazi yake mahali kuna mijengo, lazima utakuja kupata kila mjengo, hata kama ni kwa bank, kuna kitu kama hii kifuniko imewekwa pale. Na hii nayo inaitwa reflector ya magari.
Na je, ndoto au mpango wake wa siku za usoni ni upi?
Kipata vile naweza kasaidika kutoka kwa serikali yetu, ninaweza itengeneza ama naweza inunua mashini ya kui-recycle hizo plastic badala ya kutembea kwa barabara ovyo ovyo, na tutengeneze vitu zetu kama raincoat, vitu kama hizi vitu za mipira za watoto kutoka kwa hizo majuala.
Wengi kila mara hushamaza kutumia kifaa kama hichi ama mkebe huu wa plastiki haukitupilia mbali, lakini kwa Bwana Isea Kabole na jamii yake hautengeneza bidhaa kama hivi ambavyo baadaye hauviuza na kupata ile kidogo ambao wasaidia kujikimu kimaisha. Charles Ochieng', makala ya Bongo la Biashara, KTN leo.